Yes, bwana, ni kama familia ya Konde Music imeingiwa na mdudu fulani hivi. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, familia ya Konde Gang imezidi kupungua au kusambaratika. Hii ni baada ya Killy pamoja na Cheed kuondoka, lakini pia Anjella naye kufuata kuondoka, na tetesi zilizopo sasa hivi za ndani zile, au sio, ni kumhusu IBRAAH. Na stories za chini chini zinazoendelea ni kuhusu msanii kutoka Konde Gang IBRAAH kutamani kufanya kazi na mfanyabiashara mkubwa Tanzania Fred Vunjabei, yani kazi zake za muziki kusimamiwa na mfanyabiashara huyo, au sio bwana? So IBRAAH ameeleza mambo mengi sana, lakini moja ya vitu ambavyo ameeleza ni kuhitaji kufanya kazi na mfanyabiashara huyo Vunjabei. Inawezekana kuna sababu mbalimbali ambazo zimeweza kumkuta ndani ya Konde Music mpaka kuona kutamani kufanya kazi na mmoja wa mfanyabiashara mkubwa wa Tanzania Vunjabei. Tunajua Vunjabei ni mtu ambaye ana pesa, ni mtu ambaye ana mawe, au sio bwana? Kwa hiyo ni ndoto ya watu wengi kusimamiwa na yule jamaa kwa sababu inawezekana baadhi ya vitu vikawa flexible sana, akawa na facilitate baadhi ya mambo ambayo msanii anahitaji kuyapata, au sio? So IBRAAH bwana ameamua kuweka wazi kwamba anahitaji kusimamiwa na mfanyabiashara Vunjabei, na ni moja ya kitu ambacho anakitamani yeye binafsi, au sio bwana? So ni kama familia ya Konde Music inazidi kusambaratika hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, ni kama watu wanazidi kupotea kwa Konde Music, na mpaka sasa hivi wamebaki watu wawili, na ukisikiza nyimbo ambayo ameshirikishwa na Kontawa ameweza kusema kwamba wamebaki watu wawili tu, wagambo, au sio bwana? So hiyo ni issue ambayo inaendelea katika familia ya Konde Music mpaka sasa, mambo si mambo hivi, au sio? Weka comment yako hapo utuambie unafikiria ni nini ambacho kinaendelea ndani ya Konde Music. Kuna kitu gani ambacho kinafanya familia hiyo ya Konde Music isielewane? Kuna shida ipi? Unafikiri tatizo ni Kajala? Kwa sababu toka Kajala kuwa meneja wa Konde Music, wa Harmonize, kuna vitu fulani hivi ambavyo vimebadilika katika ile familia ya Konde Music. Ama tatizo ni bwana mkubwa mwenyewe mtu mzima Harmonize, au sio? Weka comment yako tuambie, na usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV, lakini pia Voice of Siraji underscore. Na nikukumbushe kusubscribe kwa sababu mchongo ni Bongo Digital TV. I'm sign out.